Maovu, ikiwa ndiyo malengo makuu ya sisi ummatu Muhammad kupata khairia iliyotajwa kwenye aya kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kwa hakika mmekuwa umma bora mliotolewa kwa watu. Sababu Mwenyezi Mungu akabainisha kwa kusema ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, munaamrisha ambayo ni mema na mnakataza ambayo ni maovu. Sasa hii khairia tunatakiwa tuwe ni wenye kuilinda, na kuilinda ni kuifanyia kazi kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, tuko kwenye ibada kubwa ya saumu ya Ramadhani, saumu ya kipekee katika mwaka, haiji saumu kama hii. Saumu hii ndugu zangu katika iman ina siri moja kubwa sana. Sisi kama Waislamu tunatakiwa tuwe ni wenye kuifahamu, tusiwe ni wenye kufunga na kukaa bila ya kula, bila ya kunywa. Baada dhalika ikifika jioni tukapigania tende hapa na viazi, ikawa kwisha, intahatil qadhiya. Itakuwa ni kutokuelewa malengo ya saumu. Fallahu subhanahu wa ta'ala amebainisha hadaf na gharadh na hikma ya kuwekwa saumu kwa waja wake. Aya maarufu kwa kila mmoja, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, hadaf la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Wenyewe wasema piga mstari kwenye la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu hapa ameiandaa hii ni madrasa. Madrasa hii yafundishwa somo la attaqwa kwa masiku mangapi? Asema ayyama ma'dudat, masiku machache sana, tarehe 1 29 ama tarehe 1 mpaka 30. Siku hizi ambazo Mungu ameziita ayyama ma'dudat, ndio anataka watu wajifundishe somo linaloitwa attaqwa. Sasa ni wote wanaoingia hii madarasa dunia nzima, watu waingia kwenye hichi class, lakini masikitiko, wanaofeli ni wengi kuliko wanaopasi. Na ni aibu wewe kama mwanafunzi umeingia madarasa wafundishwa somo moja tu mwezi mzima, wewe hushiki tu, wewe mkoko kiasi gani? Wewe akili yako mbovu. Yaani wewe kuanzia tarehe 1 wafundishwa takwa, tarehe 2 ya takwa, mpaka tarehe 29 takwa, mpaka tarehe 30 atakwa. Wafeli tu bado wapata D na mai tu, wapiga rasib tu huku na makubuli. Ilikuwa inavyotakiwa kwa Waislamu sote, madarasa hii tuchukue mumtaz maa sharaf. Mwenyezi Mungu akatuwekea mambo gani ambayo yatatufikisha sisi kwenye uchamungu, lakini lilasaf si wengi wanaofuata hayo mambo. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu aya za siyam kipeleleza kwenye Qur'an amezifungua na attaqwa, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kisha mwisho akazifunga kwa taqwa, kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Hivi ndivyo ambavyo Mungu anavyobainisha aya zake ili watu wawe wacha Mungu. Ndugu zangu, twafundishwa ucha Mungu. Fama maana taqwa? Ucha Mungu maana yake nini? Kauli za wanazuoni zote zilizokuja kwenye attaqwa zinaregea jimau dhalika alaqwal, maregeo ya kauli zote hizo zinarudi kwenye kauli ya Imamu Ali ibn Abi Talib aliposema kuhusiana na attaqwa, ya kwamba taqwa imekusanya mambo manne. Mtu paka kuwa ni mcha Mungu, Mpaka awe ana mambo manne ndio tunasema fulani ni mcha Mungu. Sasa kwenye kisimamo cha leo hichi kifupi tutazungumza jambo moja tu, kisha kesho tushike la pili, Ijumaa na Jumamosi tushike 3 na 4 insha Allah. Jambo la kwanza sema Ali ibn Abi Talib, at-taqwa huwa al-khawfu min al-jalil, ni mtu kumwogopa al-jalil. Man huwa al-jalil? Fal-jalil huwa Allah tabaraka wa taala, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunataka kuozesha kumwogopa Mungu na saumu ina mafungamano gani, ili tutoke leo tujue kwamba saumu ina mafungamano gani na kumwogopa Mungu. Wanazuoni Mwenyezi Mungu warehemu wanasema, fasaim, mwenye kufunga siku zote ana uwezo wa kula, uwezo wa kula nao na wa kunywa, na asijulikane na yoyote. Uwezo huo anao. Uwezo ukawa hapa dhuhuri hapa kutolewa darasa ama asri, wewe ukainuka ukaenda choni, ukafungua mfereji choni peke yako, ukanywa maji mpaka ukasema basi, na hakuna katika sisi atakayejua kwamba wewe leo unkunywa maji, ama yuko? Hakuna. Na waweza ukaingia kwenye rumu ukamwambia mimi leo sikia kichwa cha niuma, kumbe ushaeka mahamri na chapati kwenye rumu yako, ukajifungia ndani ukapiga vizuri, na hakuna atakayekuona wala hakuna atakayejua. Na ukitoka uweza ukaja msikitini hapa ukaleta na adhkari pia sa ambazo zilizothubutu na zisizothubutu, ashhadu an la ilaha, watu wakikuangalia wakaona wewe ni sahaba katika masahaba waliobakia, wewe ni mmoja wao. Sasa suala jiulize, kitu gani kimekufanya wewe usile na ukiitarifu kwamba hakuna katika viumbe wanayekuona? Kitu gani kimekufanya usinywe? Kitu gani? Hakuna kingine, makhafata rabbik, kwa sababu ya kumwogopa Mola wako tu, hakuna lingine. Ile kuutarifu kwamba Mungu yuaniona, hilo ndilo lilokupelekea wewe uache kula na uache kunywa. Sasa nukta ya kwanza katika uchamungu, alkhawfu min aljalil, inakupelekea kwenye ikhlas na muraqabatullahi. Muraqabatullahi ni kuacha kufanya jambo ukiitarifu kwamba Mungu yuwakuona, ndio maana ukaliwacha. Hili twajifunza kwenye madrasa hii ya Ramadhani ambayo imefunguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muraqaba ni jambo moja muhimu sana katika maisha yetu, na hili ndilo ambalo litatupelekea tuache maasi karibia yote, ukiwa na kitu kinaitwa muraqabatullahi ambacho walichokuwa nacho masahaba. Hadithi maarufu, yule bwana mmoja katika wale waliofinikwa na pango, kila mmoja akatawassal kwa amali njema anayoijua. Mmoja akasema, ewe Mola wangu, hakika mimi nilikuwa na binti ya ammi yangu nikimpenda na akanigusa kwenye moyo, nikawa sioni sisikii, namtaka. Nikafanya juu chini mpaka nikakutana naye faragha, nikavua nguo Rabbi. Lipotaka kumgusa akaniambia, mche Mola, usinitoe ubikra wangu bila ya haki. Nikamwacha hapo hapo ya Rabbi, kwa sababu ya muraqaba, ya kuutarifu kwamba wewe waniona. Hilo ndio lilonifanya mimi nikawacha. Sasa saumu pia inatupelekea tukawacha kufanya mengine ambayo pengine uko peke yako, ni wewe tu, hakuna hata mmoja anayekutizama ndugu yangu, lakini ukawacha na usile na usinywe. Sasa haya mafunzo ambayo tumejifunza kwenye Ramadhani yanatakiwa yaendelee baada ya Ramadhani. Mbona baada ya Ramadhani watu muraqaba hakuna? Hakuna muraqaba, Sheikh. Angalia pale kuna nini wenyewe wakasema, hemo angalia jiska hapo kama kuna mtu yaniona hapo. Ukachungulia pale hakuna. Ile mzee mwenyewe yasinzia pale, ukafanya mambo yako. Lakini Ramadhani haya hatuyafanyi sisi. Hata ukawa na faragha ya vipi, inakuja ile ikhlas na muraqaba ya kwamba mimi nimefunga na Mungu yuaniona, kwa hivyo nitajizuia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi al-Qudusi, Mwenyezi Mungu anasema, Saumu li, saumu ni yangu, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiye nitakayeilipa. Kule kujua kwamba saumu ya Mwenyezi Mungu tukajikataza na mengi, ndugu zangu, hili ni funzo tunalipata kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ya alkhawfu minal jalil, ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natakiwa liendelee kwetu sisi mababa pamoja na watoto wetu tunaowazaa, mfundishe muraqabatullahi. Jambo moja muhimu sana. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu ameona kijana mmoja mchunga mbuzi, ambia shekhe, niuzie mbuzi mmoja. Ambia siwezi kukuuzia kwa sababu mwenyewe atajua. Atajua vipi? Awa mbuzi karibu 200 hapa, ukimuuza mmoja vipi atajua? Akamwambia sawa, nitamficha bosi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwaje? Omar kumbe ilikuwa ni mtihani wamfanyia, ataka kuona anayo muraqaba ana hana. Moja kwa moja mpaka kwa bosi wake na kuomba niuzie huyu. Akamuuzia Omar, akamuacha huru liajli llahi, kwa sababu ya mafunzo aliyopewa kwenye muraqabatullah. Ukija katika vitabu vya adab wanatueleza mmoja katika wanazuoni alikuwa na wanafunzi wake katika madrasa, akalifundisha hili somo la muraqaba. Zuri sana hili somo, na ndio litakufanya wewe uepukane na madhambi yote. Kila ukitaka kufanya unakumbuka alam ya'lam bi anna Allaha yara, ili inakaa kwenye akili yako na kwenye moyo wako inatembea, alam ya'lam bi anna Allaha yara. Moja kwa moja hapo unawacha. Huyu ustadhi akamwambia wanafunzi wake watatu, nataka kuwapa leo mtihani kidogo. Kila mmoja akampa njiwa, akampa na kisu, tafuta pahali chinja, usionekane na yoyote yule. Wanafunzi wakaenda. Walivyokwenda wawili wakarudi, washamaliza kazi waliopewa na ustadhi. Mmoja akawa amechelewa kidogo, time yaenda, mara ghafla ametokezea, amemshika yule njiwa vile vile na kisu. Akamwambia, naam, ma baluka anta, una shida gani? Mbona wewe hukufanya kazi niliyokupa? Akamwambia, naam ustadhi, nataka wanioneshe wamechinja wapi bila ya kuonekana na Mungu. Hilo ndilo ambalo limenishinda mimi, nimetafuta pahali kutekeleza amri uliotoa, lakini kila ninapoingia naona bado tu alam ya'lam bi anna Allaha yara yanifuata. Mwalimu akamwambia, asante baba, wewe ndio uliofaulu kwenye mtihani nilioutoa. Nataka kuona somo la muraqaba limefanya kazi au limepita na upepo. Sasa na wewe kama mzazi, toa hayo mafunzo nyumbani kwako. Ndio mtoto akiinukia, hata ukiacha pesa juu ya meza, umeacha pesa sitting room pale, bahati mbaya ukienda umekwenda kazini, ukija, Muhammad njoo, nilikuwa nimeweka pesa hapa. Naam baba, mimi ndo nimechukua, ilikuwa 2000 hizi hapa baba. Huyo ni mtu ana muraqaba, mwanafunzi amelelewa hivyo. Haya mafunzo hayo hatutoi sisi, yatakayowafaidisha watoto. Sisi letu kubwa, ushakunwa shurba, huteuka na juisi, waite wanao mbe njoni, songeni songeni, watolee hadithi, hadithi njoo, urongo njoo. Maneno gani ya upuzi hao unafundisha watoto? Si mazungumzo ya kufundisha watoto. Lazima tarbia zitolewe alizotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tutoke kwenye kikao ya kwamba saumu inatufundisha mafunzo ya muraqaba. Muraqaba tumesema ni ku'tarifu na kuleta istihdhar kwamba Mungu yuaniona. Huli wewe hata kwa siri, haunywi hata kwa siri, kwa sababu wajua Mungu yuakuona. Sasa haya mafunzo unayopitia kwenye Ramadhani na unayafanya, yatakiwa baada ya Ramadhani kukitangazwa ni Idi hapa, baada ya Idi iwe ni vile vile. Ukitaka kufanya maasi sema la, siwezi kufanya. Kwa nini? Mwenyezi Mungu yafanyeje? Mwenyezi Mungu yaniona. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan.